Na mpendwa mtazamaji wa TJTV Online, leo tutakuwa katika shule ya Right Way. Basi hawa wameandaa Sports Bonanza mwaka 2023. Hawa Right Way wako Makonde Mbezi Beach jijini Dar es Salaam. Kutakuwa na michezo kadha wa kadha. Michezo hiyo mmojawapo ni kuruka kamba, kukimbia na magunia, netball, basket, bila kusahau mpira wa miguu yani football. Pia kutakuwa na mchezo wa wazazi ambao watabeba watoto wao migongoni kwa kutumia mbeleko na kukimbia nao umbali wa kama mita 50 na kurudi. Utakuwa nami mtangazaji wako Timothy John. Karibu sana, enjoy.
Right way. Yeah. DJ, come on.
Okay. Pre-unit naomba wavue viatu Madam Waji.
Yake. Ready for the race.
Ready one.
Yes. Okay. Are you ready?
One.
2, 3, go.
Yes. One. Now. Yes.
Who is going to win the game?
Sawa sisi. Yeah. Yuko vizuri. Yuko vizuri.
Me.
Je, umepata stage yote kwa spidi inayotakikana? Wow.
Wow, do like this, say.
Na leo tutawaonyesha hapa, mtaona.
Eh, bwana.
Wapige makofi ya wazazi jamani.
Tupige makofi tafadhali.
Tunaendelea na watoto wetu wanaofuata, basi inayofuata.
Yes. Just imagine, right? Wako hai. Yeah, wanafanya
Mgongoni na kufungwa mbeleko.
Haya. Shikilia hapo mzazi, eh?
Wao watakwenda na kurudi.
Yes.
2, 3, twende kazi sasa.
Haya sasa twende. Watu hawajasahau bwana. Funga, funga mbeleko bwana.
Sasa tunaenda sasa. Haya.
Wow. Bwana. Twende. Wow. Wow. Kata wose. Kata wose.
Haya sasa. Sasa. Yake. Ready for the race.
Ready one. Yeah.
And dear judges wote, Mr. Severin, Mr. Solomon, Mr. Makonga, tuje upande wa huku.
Mwalimu tafadhali sogea upande wa huku.
Tuje upande wa huku. Hawa ni wakina dada maridadi kweli kweli. Wana haraka. Wako sharp sharp.
Yeah, wameanza. Twende. Lazima patikane.
Give it up, give it up, give it up.
Never give up. Yes. Ah, come on up. Hop, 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 hop.
Yeah. Give it up, give it up, give it up. Yeah, good guys, good guys.
Kule moja ndefu. Hakuna mmaliziaji. Inapigwa kule moja ndefu kuelekea upande wa Right Way. Naona wazazi wanajitahidi kweli kweli. Naona wazazi wamejipanga vizuri, wanaonana kweli kweli, wanapiga one touch. Imepigwa kwa
Namba pili ni Raya Hamisi. Raya Hamisi. Stella. Lakini pia tulikuwa tuna mchezo wa football. Na sasa nitakabidhi mic kwa Mr. Nandi kwa ajili ya kuendelea na mambo mengine.
Tulikuwa tuna, kabla sijatangaza makombe mawili, lakini pia tutakupa cheti cha kuandaa bonanza.
Madam Anastasia, popote ulipo, sogea upewe medo ya heshima kwa kuandaa vizuri games za nasari kwa ajili ya mkuu wetu wa shule Madam Liz. Popote ulipo, sogea mbele, medali yako ya heshima kwa kuwa a fair judge. Mr. Nasoro, niangalie kwa kuongoza timu yetu ya walimu ambayo imepata ushindi. Mr. Makonga, upewe maua yako. Juhudi za kameramani pamoja na DJ wetu wa siku ya leo Maliki atafuatia baada ya Mr. Makonga. Yoni Maliki, kazi yako ni njema sana. Hiyo ni medali ya heshima, tunakushukuru DJ wetu mzuri kabisa. Baada ya kamati kukaa na kujiridhisha, tukagundua kabisa kwamba ni kweli wazazi walishinda. Wazazi walishinda tug of war. Kwa hiyo niombe hiyo itatembea nyumba kwa nyumba, itaenda kwa wazazi wote. Leo inaenda kwa chairman wa school board, kesho inaenda kwa assistant, kesho kutwa inaenda kwa assistant assistant, mpaka kila mzazi. Kwa hiyo itaenda kwa darasa kwa darasa. Tunawashukuru kwa kushiriki na kuonyesha upendo kwa shule na watoto wetu. Ninafikiri ije timu nzima, timu nzima, hata kama mtakuwa mjavaa jezi, sogea mbele tukachukue trophy. Sioni akina Bizo wako wapi? Sogea hapa. Yes. Sasa wachezaji tusogee na sisi twende pale kwa matron wa basi na kwa mwalimu wa darasa. If you are going back home with your child, please inform the bus teacher or the bus matron.
Kwa majina naitwa Adeline Cornelio Mwarabu, ni mmoja wa wazazi wa Right Way.
This is your chance. Going to our social network.
Leo ni siku muhimu sana kwetu kwa ajili ya kufanya mazoezi ya viungo tukiungana na wanafunzi wetu na wazazi na walimu na wafanyakazi wasio walimu ambao wako Right Way.
In our Insta Reels stories, and this is a humble request to all parents that are here to subscribe in our YouTube channel, follow us Instagram, and to access
Kwa kimsingi tumefurahi sana. Lengo hasa la shughuli ya leo ni kutusaidia kutujenga wote kama wazazi, walimu, wazazi na wanafunzi kwa pamoja kwa ajili ya kuweza kujenga familia yetu iendelee kuunganika zaidi na kuwa bora zaidi.
our website. Wanafunzi
Nimefurahia sana kwa sababu kwanza ni mara ya kwanza nimehusika kwenye tukio kama hilo na nimejitahidi kufanya kwa level yangu, nimefanya vizuri kwa kweli.
niwaombe wanafunzi wa darasa la 7
Wamekosa kitu kikubwa sana. Kitu kikubwa sana, na wasihi kipindi kijacho wajitahidi wahakikishe siku ya Sports Bonanza wanashiriki kuanzia mwanzo hadi mwisho.
tukutane na Mr. Ibrahim wanafunzi wa darasa la 7 wote tukutane na Mr. Ibrahim pale nje.
Kwa majina mimi naitwa Richard Silumbe, ni mzazi wa Right Way, lakini vile vile ni mjumbe katika kamati ya shule, na leo nimepata fursa ya kujumuika. Kila mwaka huwa tunakuwa tuna Sports Bonanza ambayo inawajumuisha watoto pamoja na vijana. Na kwa kweli leo kwa kweli Right Way wamefanya kitu kizuri, wamefanikiwa. Nimeona michezo ni mingi imefanyika, na michezo kama kuingia kwenye gunia, kuvuta kamba. Mimi binafsi nimeshiriki na nimeona kabisa kwamba imeleta faraja na muunganiko kati ya sisi wazazi pamoja na walimu na wanafunzi na watoto pia wametuona.
Wa mabasi, karibuni kuchukua watoto. Niombe walimu wa nasari tuanze kupeleka watoto kwenye mabasi.
Kwa kweli ni matamasha ambayo ni muhimu sana kwa ajili ya kujenga afya, lakini hata hivyo kuwaongezea watoto ya uchangamfu wa kiakili wa kuweza kufanya vizuri darasani, lakini vile kupata ujuzi ambao uko nje darasani.
Walimu wa nasari tuanze kupeleka watoto kwenye mabasi.
Kwa hiyo nadhani michezo imefanyika mingi, na nadhani kwa utamaduni huu wa Right Way wanahitaji kuendeleza zaidi ya hapa, ili kila mwaka tuweze kuwa na matamasha mengi na tunaweza tukaibua vipaji vya kuwapeleka watoto katika mashindano mbalimbali ya kuisaidia nchi yetu na shule yetu pia.
Walimu wa nasari, Madam Yasinta, tuanze kupeleka watoto kwenye mabasi. Asante sana Madam Salama.
Kwa hiyo kwa kweli ilikuwa ni jambo bora sana lililofanyika hapa Right Way leo.
Nimeona lile la watoto kukimbia kuvaa viatu. Lile kwa mtoto linamsaidia nini?
Lile linasaidia kwanza namna gani wazazi wanawajenga watoto wao katika kujiandaa wao wenyewe.
Wakati huu wanafunzi wetu wanakwenda kwenye mabasi, vice register, tunakutana hapa kwenye tent.
Ukitaka kuangalia wale watoto katika umri waliofikia, wanapaswa wao na uwezo wa kuvaa nguo wenyewe, kuvaa soksi, viatu, hata kuoga. Kwa hiyo mazoezi kama yale yanawafanya kuwajengea watoto namna gani ya kuweza
Asanteni sana wazazi na wanafunzi kwa kuja siku ya leo.
kuwa na utimilifu kwa umri waliokuwa wamefikia, wanaweza wakajitegemea kwa kiasi gani.
Mungu awabariki.
Lakini kingine ni kuwajengea uwezo wa kufocus, yani kuwa na malengo ya kitu. Kwa kama amewekewa pale ufanye hiki utoke Stage hii uingie stage nyingine, uingie na stage nyingine. Hapo tunamjenga mtoto mdogo kabisa yule namna gani aweze kuwa na focus, na tunaamini hata kama ukimpa jambo lingine katika ukubwa wake itamsaidia kuwa na focus katika kuachieve kitu kimoja.
Na ule mchezo wa wazazi,
Kwa kweli katika michezo yote ule ulikuwa ni mzuri kwa sababu ilikuwa kama surprise. Tuliitwa wazazi kama vile jamani, njooni tucheze mpira wa miguu, wazazi tukajitokeza. Ghafla ikabadilika kwamba tuanze kuwabeba kibwebwe watoto ambao sisi tulibebwa tulipokuwa wadogo, lakini kwa jambo hili limedhihirisha kwamba kumbe wakina baba huwa tunaangaliaga tu, tunakosa fursa kutokana na utamaduni tuliokuwa nao, labda tunakosa fursa ya kuweza kufanya hivyo, lakini tumeweza kuwadhihirishia watu kwamba tunaweza. Tumepata mshindi wa kwanza, mshindi wa pili na watatu. Kwa ni jambo ambalo kwa kweli imeleta faraja sana. Kumbe wazazi wanaweza kuwabeba watoto, sio tu kazi ya kina mama kama ilikuwa inajulikana, ni watu wote tunaweza tukafanya namna ya kuwabeba watoto. Nategemea makubwa sana kwa mwaka 2024, Mungu akitujalia kufika hapo, kwa sababu naamini shule ya Right Way ina watoto wenye vipaji sana na ina walimu ambao kwa kweli wana ubunifu mkubwa sana katika michezo, katika nyanja mbalimbali. Kwa hiyo performance iliyokuwa nzuri darasani, lakini tunaweza tukatranslate vile vile tukaitafsiri katika michezo na mwisho wa siku tukaja kuibua vijana wengi ambao wana uwezo wa kushiriki mashindano ya kimataifa na kuletea heshima nchi yetu.
Eh bwana, asante sana. Mimi kwa majina naitwa Mr. Nasoro Twaha. Mimi ni Physical Education and Sports Science Specialist, ni mwalimu wa Physical Education and Sports shule za Right Way Schools. Kama ilivyo kwenye taasisi zingine, Right Way pia ni miongoni mwa taasisi ambazo kwanza zina embrace sana physical fitness. Sisi tunaamini kwamba mwili unapokuwa fit, basi na akili nayo inakuwa fit kwenye kufikiri. Kwa hiyo tunaona ni muhimu zaidi kuengage hawa watoto wetu kwenye shughuli hizi ambazo zinahusianisha masuala mazima ya mazoezi, lakini hata wazazi, maana watoto wanapoona wazazi kama hivi wanafanya mazoezi, na wao wanakuwa wanapata moyo zaidi na ari ya kuona kwamba hivi vitu sio kwamba tunavifanya sisi tu shule, hata wazazi wetu pia wanavipa kipaumbele, na ndio maana wanaona kuna umuhimu wa kuvifanya hivi vitu. Kwa hivyo akili zinapokuwa, mwili unapokuwa active na nguvu, ndivyo akili pia inavyopata uwezo mkubwa zaidi wa kufikiri.
nimeona mchezo wa watoto, wazazi kubeba watoto. Nani kaleta ile? Ni wewe nani?
Ni ubunifu wa tunapoandaa. Unajua, unapoandaa vitu kama hivi lazima uwe na vitu tofauti. Swala la kubeba mtoto kwa mbeleko ni swala la kitradition, ni utamaduni wetu wa Kiafrika, utamaduni wa Kitanzania ambao so far kwa miaka hii ya karibuni umekuwa ukisahaulika sana. Unaweza kuona kwamba siku hizi kuna hii mbeleko za kizungu, unaweka tu kibanio kidogo unakuwa umembeba mtoto, kitu ambacho si tuliona tuja na kitu tofauti, watu wapate kufanya mazoezi kwa kukumbuka pia enzi, kwa maana ya wajifunze akina baba pia zile shughuli wanazofanya akina mama, kwamba wajue kule kubeba mtoto kwa mbeleko pia linaweza likawa ni zoezi. Kwa hiyo akina baba wanapata funzo pia kwamba watakapokuwa nyumbani, wanapokuwa wanasaidia wake zao pale nyumbani kubeba watoto kwa mbeleko ni sehemu pia ya mazoezi. Kwa wale ambao walikuwepo kwenye bonanza ya mwaka jana, Sports Bonanza tuliyokuwa nayo mwaka jana, ni tofauti na hii ambayo tumekuwa nayo mwaka huu. Mwaka huu kidogo tumeadvance kidogo. Kwa hiyo ni matumaini yetu makubwa sana mwakani nadhani hali itakuwa ni kubwa zaidi kuliko ambacho wamekikuta. Kwa hiyo nawaahidi vitu vizuri sana, wasikose kwa wale wadau wa michezo. Na bado tunatarajia kuandaa matamasha hivi karibuni ambayo yatakuwa yanahusianisha michezo ya marathon na vitu vinginevyo. Kwa hiyo wasikose kuhudhuria. Tutaendelea kutoa taarifa pindi hayo matamasha yatakapokuwa yamekaribia. Lakini kwa Sports Bonanza ya mwakani naamini itakuwa bab kubwa sana. Karibuni sana.